Uliohujumiwa na serikali ya CCM. Na hata wale ambao wanaendelea huko CCM, ni washauri tu turudishe makadi yote ya CCM, tujiunge na hivi vyama vya upinzani vikianzia na hiki chama changu hiki cha ACT Wazalendo, ili tuweze kupeleka salamu za uhakika kwa watawala. Kwa sababu watawala wakifika mahala mpaka wanaona kwamba mke wangu aingie, mtoto wangu aingie, na mdogo wangu aingie, wadogo zangu hao waingie, wafuteni hao watu wa masikini. Mtawala akishafikia hatua hiyo anatakiwa kupewa fundisho, na fundisho ni moja tu, kumng'oa kwenye madaraka ya umma ili hayo ya umma yaweze kunufaisha umma. Ukiteuliwa kuwa mbunge wa taifa utakataa? Sasa nateuliwa na nani wakati mimi ndio? Kwa sababu mimi ndio naenda kuteua wabunge, alafu tena mimi niteuliwe. Nadhani hili swali halikuwa sawa sana yani. Mimi ndio naenda kuteua wabunge zile nafasi 10, na katikati hapo tutaanza kukusanya CV za watu wanaofaa kwa ajili ya teuzi hizo. Kwa hiyo lakini lingine la pili la pale la msitizo, Dr. Samia Suluhu Hassan alipotangaza kule Kisesa kwamba huyu ni mbunge wa taifa, alimaanisha kwamba huyu ni rais. Kwa sababu katika nchi yetu hatuna mtu anayeitwa mbunge wa taifa. Lakini ukisoma ibara ya 62(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema bunge litaundwa na vyombo viwili, rais na wabunge. Kwa maana rais pale ndio mbunge wa nini? Wa taifa. Maana yake Mheshimiwa Samia alivyonitizama pale akaona kabisa huyu alishavuka level ya ubunge, anatakiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mpina. Twende kwenye swali la mwisho.
Shida hapa kuna shida kubwa ya uhuru wa maoni. Sikulipata vizuri maoni.
Aliuliza mtu wa Jamii Forum, aliuliza maswali mawili. Swali la kwanza aliuliza maoni ya watu na vyombo vya habari, lakini swali la pili aliuliza wewe kwamba umekuwa ulishtumiwa kumiliki shamba huko Morogoro.
Uhuru wa maoni wa vyombo vya habari. Ndiyo, kwanza kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Kwenye uhuru wa vyombo vya habari, changamoto ambazo zinazosema kwamba kuna uhuru, weza tuna uhuru kwenye vyombo vya habari au hatuna uhuru kwenye vyombo vya habari. Kuna mambo mawili. Moja, inawezekana kuna kasoro kwenye sheria inayotoa mwanya wa kuminywa huo uhuru. La pili, inaweza kuwa kabisa kuna matakwa tu ya watu yanayopelekea kwenda kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Mimi naamini kwamba vyombo vya habari ni chombo na ni mamlaka muhimu sana katika kujenga taifa la uwajibikaji. Na kiongozi yoyote ambaye anajiamini, ambaye hana chembe ya mambo yake binafsi, hawezi kuogopa vyombo vya habari. Na mimi kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo kwamba katika kwa sababu ni mambo marahisi sana kuviempower hivi vyombo vya habari, ni kuangalia kama kuna sheria ambayo inawanyima waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao, tujue kama kuna utashi tu binafsi unaosababisha waandishi wa habari washindwe kutoa taarifa, kwa sababu yawezekana sheria zikawa nzuri, lakini mwandishi wa habari akasema bana, wanatekwa bana, na tujui hao wanaoteka wanafanyaje. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwamba mimi ninaamini katika, kwanza naamini katika uwajibikaji, na ili taifa liwe na uwajibikaji lazima liwe na vyombo imara ambavyo vinaweza kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi bila kupindisha na bila kumbeba mtu. Kwa hiyo nitasimamia kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinasimama mahala pake. Namkumbuka kaka yangu Reginald Mengi. Namkumbuka kaka yangu Reginald Mengi. Na mimi nilikuwa kijana wake ambaye nilikuwa naenda wakati mwingine mpaka kwake pale, tunakaa pale, anafuatilia taarifa zote za habari kwenye kila gazeti lake, ITV yake. Nakumbuka uzalendo wake alivyoweza kulisimamia taifa katika kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vyake vinatangaza mambo ya kitaifa independently, bila kuficha na bila chochote. Nitatamani kuona mfumo huo wa enzi za kina Reginald Mengi ambao vyombo vya habari vilifanya kazi yake vizuri uwe hivyo, na changamoto zilizopo zile zote ziwe za kisheria, ziwe za kiutekelezaji, zitapatiwa ufumbuzi, kwa sababu lengo ni moja, vyombo vya habari vikiwa imara. Kwani waziri kama ameiba, waziri wakisema ameiba na ameiba na akina fulani, wewe rais unaogopa nini? Si ni kumfuatilia yule, ukigundua unamfukuza na kumfunga, si basi ndio kazi yako? Unaogopa nini? Wakisema mkurugenzi huyu ameiba dawa za wagonjwa, wewe unataka vyombo vya habari viziandike? Si ni kujua aliyesababisha. Kwa hiyo jicho la vyombo vya habari ni jicho la viongozi, ni jicho la umma linaloiwezesha umma iweze kukaa katika mustakabali wa sheria, katika mustakabali wa katiba. Kwa hiyo hakuna katika mazingira aina yote, na ilani yetu ya chama chetu mtaiona ambavyo inazungumzia kuhusu uimarishaji wa vyombo vya habari hapa nchini. Swala la kumiliki hekari 1000 kule Morogoro. Kwanza la kwanza, haya mambo heka 1000 hizi. La kwanza, hakuna sheria yoyote ambayo inazuia mwananchi yoyote kumiliki ardhi maadamu amefuata sheria za nchi zinazotakiwa. Kwa hiyo hilo ndio msingi wa kwanza. Je, ni halali kisheria kumiliki ardhi mtu yoyote? Swala ni kwamba ni halali. La pili, umemiliki kisheria kwa utaratibu wote unaotakiwa, ndio ni halali. Hizi heka ambazo zinazungumzwa hizi nazimiliki kihalali kwa kufata taratibu zote za sheria zinavyotakiwa kufatwa. Kwa hiyo zinaweza zingine taratibu zimekamilika, zingine taratibu za kukamilisha. Kwa mfano, kuna wananchi wengi wangapi wanaomiliki ardhi, wengine hata hati hawana, wengi tu. Tukiulizwa hapa kwamba wananchi wenye hati na ardhi zao, wananchi wengi tu wanaomiliki ardhi, wananchi wa kawaida tu. Na hizi ni hekari, maana yake ni hekta, ukiconvert hapa ni hekta 400. Kwa hiyo kwa masikini kama akina Mpina ndio utaletewa hayo mambo kila siku ya kuulizwa hekta 400, hekta 400. Watu wanamiliki maelfu kwa maelfu ya hekari, na mimi namiliki hizo hekta zangu kaujasiriamali kangu, nalima na wananchi wa kawaida tu pale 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 Dutumi pale ambako nilienda kwa utaratibu wa kawaida, nikalipia inavyotaka serikali ya kijiji, nikaonyeshwa eneo ambalo lilikuwa wakati huo hakuna shughuli yoyote ambayo ilikuwa inafanyika kwenye eneo hilo, na ni pori ambayo nililifyeka mwenyewe. Na hata wakati ule natangazwa kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, taarifa wengine waliziona kwamba alikuwa shambani akifyeka shamba. Ndio nilikuwa kwenye ile shamba nafyeka, na nilianza polepole nafyeka hekari 60, naenda hekari 100, naenda mpaka zikawa hivyo. Nikaanza kuweka miundombinu polepole kwa hela hizo za kudunduliza. Sasa ukisema Mpina namiliki hizo hekta 450, hekta 400, yani kwamba ni nyingi sana au ni kwamba ni nini yani? Yani hoja ni nini?
Asante.
Kwa hiyo hoja ni hivi kwamba na hoja mimi kule na nataka nieleze leo. Na umaskini huu, lile eneo lilikuwa haliwezekani kulimwa kabisa. Wananchi wote wenye mashamba kule walikuwa wameshaabandani mashamba yao kwa sababu walikuwa hawezi kuivisha mpunga. Nilipoenda mimi kwenda kufanya kilimo, wakaniomba, Mpina bana, wewe tusaidie kutengeneza mfereji wa maji, mfereji wetu wa maji ulishaacha uka divert ukaenda maeneo mengine. Kwa hiyo tunakuomba utuchongee huu mfereji, tutaanza kuivisha. Na wewe kule kwako huwezi kuivisha kama huu mfereji hatujaufufua. Nikajitolea mwenyewe kufufua ule mfereji kilomita 12. Leo wananchi wale waliokuwa wanapata gunia 5, leo wanapata gunia 20, 30. Na wanalima hekta, kwa sababu maji yanayokuja na mafuriko yanasambaa, yanaenda kwenye mahekta kwa mahekta. Zaidi ya hekta 20,000 zinanufaika na huo mfereji. Na huo mfereji mimi ndio nalipia kwenye mamlaka za maji kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo kwanza kuwawezesha wananchi wale kupata mavuno, kilimo kilikuwa hakifanyiki zaidi ya hekta 20,000. Kilimo kilikuwa hakifanyiki tena kwa kukosa mfereji wa maji. Leo kilimo kinafanyika. Wakulima waliokuwa wanapata magunia 3 mpaka 5 leo wanapata mpaka magunia 20, 25 kwa msaada wangu mimi na bila mchango wote kutoka kwa mwananchi yoyote. Na haya nayo yasema nayasema kwa wazi, kwa sababu hata ukienda kwenye site utayakuta kwa wananchi hao.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana kwa kuwa tulitoa nafasi ya maswali matano ya mwisho, yameulizwa matatu, naomba nikamilishe kwa hili. Katika maelezo yako hapa Mheshimiwa Mpina, umesema ya kwamba umaskini unaosumbua Tanzania ni pandikizi la CCM. Wewe umekuja ACT hata wiki 3 hauna. Hii inadhihirisha ya kwamba hata wewe umekuwa sehemu ya pandikizi la umaskini hilo ambalo limepandikizwa na chama chako cha zamani kama ambavyo umesema.